Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 Kenya huko.
Nchini Kenya.
Naona bwana leo ameamua kuposti picha akiwa katika kavazi kake fulani hivi ambako ni amazing. Mimi nimependa suruali hiyo inavyong'ara.
Mimi nimependa mwili wake ulivyo.
Lakini angefunga zipo ya hiyo suruali huko miguuni nadhani inge sound sana.
Ingekaa fresh kayacha mwili wake ulivyo balance.
Wewe unapenda mwili?
Unajua ni mdada fulani ambaye hajawahi kuonekana kakonda wala kanenepa. Yuko pale pale.
Okay.
Yaani ni mdada fulani ambaye yani ka maintain yani mwili wake. Kwa wale ambao mnapenda na nyinyi kubaki kama mlivyo, mimi nisi wamfuate Tanasha Donna umuulize siri ya urembo.
Siri ya urembo nini?
Kwa nini wewe ukondi unenepi
Namuonaga kuna tujitu fulani hivi aga na tupromote tu dawa dawa fulani.
dawa?
Kwamba ukimaliza kula unagonga.
Okay. Kwa maana
Ukimaliza kula unakaa ndani kama sijui ya nusu saa unapiga yeye.
unatumia ile dawa. Kwa maana unabaki vile vile.
Na bado vile vile.
Hata kama umekula manyama manini mafuta yale yanaenda kuyeyushwa, unabaki vile vile.
Si unajua tena Tanasha anapenda sana kula manyama manini.
Napenda sana of course ni moja ya madada ambao
Au kama vipi wamfuate Zari.
wamuulizie kuhusiana na lile diet yake.
Wamuulizia kuhusiana na ile issue yake ya diet ya kusafisha colon, kusafisha utumbo.
Okay.
Au kama vipi akafanya surgery.
Sasa hapo naenda kupoteza. Hiyo ni pesa nyingi sana. Huenda zile dawa zile anazotumia diet za Boss Lady anazotumia dawa Tanasha inaweza kawa ni bei cheap sana, hata 50,000 au 20,000, 30,000, tofauti na kwenda kufanya surgery ambayo inahitaji pesa nyingi.
Unakuwa unapiga mdogo mdogo.
Pia surgery inaweza ikaenda vibaya ukatangulia mbele za haki. Unajua surgery sometimes sio za kuziamini. Yule naye ni binadamu, ndio maana mtu yote hata upasuaji wowote, hata kama mtu anaenda kujifungua anatakiwa afanyiwe operation, kuna kusaini pale kwamba ndugu yako asaini kwamba ukikata kamba fresh, ukibahatika fresh pia. Kwa hiyo ogopa sana. Yani kufanywa surgery sio kitu kizuri. Basi tu ni
Maanake ukiona mpaka ndugu yako ameitwa kwamba sign hapa hivi, maanake unagawana percent pale.
ya pale kwamba hivi naye alikuwepo na tulisaini hapa, ndugu yake aliweka hiki na hiki.
50.
Sasa surgery imeenda vibaya, ametangulia mbele za haki.
Sio kosa langu daktari.
Sio kosa langu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimetokea.
Sasa Tanasha ameweza kuposti jumbe mbili kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye story. Kama hapa anasema kwamba strong women don't have attitudes, they have standards. Lakini akaja tena akaposti tena huu ujumbe ambao anasema kwamba if you are positive you will see opportunities inside of obstacles. Unaona? Sasa ukiangalia kama huu ujumbe wake huu anasema kwamba kama ni mtu ambaye mawazo yako yako chanya, kama wewe uko chanya, wazi katika vitu ambavyo ni negative.
Okay.
Sio kila kitu lazima wewe unakitafutia ubaya. Yani kila kitu wewe unalazimisha ukitafutie uzuri. Basi anasema kwamba kama wewe ni mtu wa hivyo, basi hata pale ambapo inatokea matatizo kuna fursa mle.
Okay. Okay. Ndani kwa ndani.
Kuna yani kama wewe ni mtu ambaye unawaza chanya, lazima kuna fursa ndani ya changamoto.
Okay.
Ndio maana hata ilipotokea kipindi kile Wasafi FM ilikafungiwa, wakaenda kule wapi kule Wasafi Village, wakaendelea kupiga hela bado kwenye YouTube na nini, unajua zile.
Wasafi Village. Kwenye YouTube nini watu wakaipenda ile tena wakasema da maisha sasa.
Alafu kwenye Wasafi TV bado wakaendelea kupiga kule, huku wanapata tena masomo, unaona.
Walikuwa yeah wanapata
Kwa hiyo waliona kuna fursa ndani ya changamoto.
nyingine. Kabisa.
Kwa hiyo Diamond anasema kwamba pale ambapo unapatwa na changamoto fulani, usigeuze hiyo changamoto kuwa mpigo kwako la kutoendelea na maisha, bali geuze iwe ni fursa kwako.
Okay. Ukasimama, iwe ni fursa kwako. Jifunze pia, ni wachache mno.
Wachache sana ambao wanaweza kufanya hicho kitu.
Yaani kwamba fikiria kwamba hizi changamoto ninazopitia mimi nigeuze iwe inaniingizia pesa. Hii ilichokipitia mimi nikibadilisha kiwe hivi na hivi. Ni wachache sana. Mara nyingi watu wasema da imetokea hivi, basi takao Mungu ndo kaamua hivyo kapanga hivyo. Fikiria kwamba hapa hivi kutii changamoto nilipata mimi naweza nikafanya kitu gani kikawa ni bora zaidi, nikaendelea ku maintain nikabaki pale pale, nikawa napiga pesa zangu, maisha yakaendelea kama kawaida.
Kweli.
Kwa ndo hivyo. Ni ushauri mzuri kutoka kwa mwanadada.
Ndio maana sasa wasanii wanapopata muda na kukumbuka jamii, ijapokuwa kwa maneno kama haya ya busara, inakuwaga ni kitu kizuri sana.
Kweli kabisa.
Inakuwa ni kitu kizuri sana kwamba kumbe mwanamke huyu bwana kuna vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya jamii yake ambayo inamzunguka.
Kweli.
Kumbe huyu mwanamke bwana kuna vitu ambavyo anafikiria kuhusiana, anashare.
Na wananchi na raia wake, followers wake.
Anashare na wananchi. Angekuwa anafanya tu you are a liar, au sawa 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 sawa.
Sauti.
Sometimes pia kushare jumbe kama hizi zinamfanya mtu fulani abadilike.
Ya kabisa.
Juzi nilianza kumuona alikuwa ameweka jumbe ndefu sana kuhusiana na mambo ya Mungu, kuomba.
Mm. Yeah.
Alikuwa na jinsi ya kuomba dua, kufanya fanyaje ili uweze kubarikiwa katika nini na nini, unajua zile.
Yeah. Mm. Uweze kufanikiwa. Mm.
Kwa hiyo zile zinakuwa ni jumbe fulani hivi ambazo zinageuza jamii, kuileta katika mtazamo chanya.
Yeah. Mm. Kweli.
Unakuta mtu mwingine alikuwa amepotea, anapoangalia jumbe kama zile za Tanasha, kumbe bwana, kama hadi Tanasha anamkumbuka Mwenyezi Mungu, sisi kwa nini tusimkumbuke?
Mm. Tunakumbushwa. Unajua sasa hivi hata mtu unajua kama msanii akitumia nafasi yake ni vizuri sana kuwa anaandika jumbe ambazo zinawafunza watu.
Ujumbe kweli.
Mimi naamini kabisa kama sio 50% hivi watu kwenda kutafuta vitabu vya kuwa wanasoma kujifunza kitu kipya ni wachache sana. Yaani wengi wao wanakuwa na kwa mfano kama msanii ukitumia page yako ya Instagram ukawa unaandika jumbe za kuwashauri watu, ndio vyepesi sana kuwafikia wale followers wako, raia wengine nini wanajifunza kupitia wewe. Kwa sababu mimi kwenda kununua kitabu nianze
Kioo cha jamii, unakamilisha ule msemo wa kwamba msanii ni kioo cha jamii.
kioo cha jamii kutoka kwako.
Maana jamii inajifunza kutoka ya.
Kwa mimi ni vigumu sana niende si library, si niende wapi nikachukue kitabu niwe nasoma wakati nianze kusoma si nini nini, niletee mimi kwa sababu mimi labda mimi nashinda Instagram, mimi nashinda mitandaoni, naangalia angalia na peruzi huko napita, nafurahia kuona picha picha za watu nini.
Unaweza kusoma ma quotation. Wewe nenda ukasome msanii, leta quotation fulani, mimi nitacheck kwa ufupi. Kwa ufupi zaidi.
Kwenye ile picha ya mtu namuona kuna Tanasha, afu kwa chini caption yake kaandika kunifunza mimi, inakuwa ni vyepesi sana kuelewa kuliko kwanza kutafuta kitabu mimi.
Kwa kwanza hapo unakuta kwanza nali ujumbe unaingia.
Unaingia afu uchoki.
Sababu unamcheki mtoto mzuri, alafu unaendelea kusoma maneno taratibu.
Mtoto uko pale mdogo mdogo, yani pasema sawa sawa.
Huko unamcheki mtoto mzuri, rangi chocolate.
Unaweza unasema unaona siku hizi watu wanaandika ujumbe mzuri, mdada kaandika ujumbe mzuri sana, unafurahia. Sasa kitabu unakuta kuna peji 200, alafu huku juu kuna kwenye cover kuna mtu mzee, alafu inachosha kusoma. Inabidi hawa wasanii watumie kama hizi nafasi sasa kuwa wanatufundisha sisi kidogo, watu wanaelimisha, wanatupa burudani.
Wanatupa burudani. Wanatupa burudani, wanatupa jumbe kwamba if you are positive, you will see opportunities inside an obstacle.
Kabisa. Okay.
Kwa unagundua aha, ya kumbe bwana, mtu ukiwa na mawazo chanya kwenye kila changamoto unaweza kupata mafunzo. Okay.
Kabisa, maisha yanaendelea kabisa.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo tunajifunza hivyo. Kwa hiyo kila mdada kama huyo anapambana kwenye muziki wake aweze kufika mbali zaidi, aweze kumlea mtoto wake kama anavyodai yeye ni muziki na mwanae.
Tanasha acha afanye kazi bwana.
Kitu vizuri sana kutukumbusha mara moja moja tumkumbuke Mwenyezi.
Kwa nalea wote bwana watoto.
Si yuko pekee kule. Au kumlea, yani yeye kumlea si na, yeah, okay.
Analea pamoja na Diamond, yule ni mwangalizi.
Sio msimamizi na mwangalizi.
Tanasha.
Tanasha Donna Oketch.
Tanasha ni msimamizi.
Kwa hiyo baba mtu anawajibika,
Anahakikisha kwamba mtoto yuko salama.
kutoa pesa.
Toa pesa yake. Tanasha anahakikisha mtoto yuko salama.
Yuko salama, analala vizuri, anaamka vizuri, anaangalia. Lakini yule ndo aga mzazi ndo anasema wewe ushawahi kumuona toka nimekulea, ushawahi kumuona babako hapa siku moja? Mimi ndo nimekuhangaikia. Hata kama mzee alikuwa anatuma pesa. Sina kwaga ndo hivyo ndugu yangu. Kweli sijawahi kumuona. Sasa hajawahi, watu wanasingizia kuna kitu chochote. Shangaa muone anakuwa vile mzee Nyange. Anakuwa ni hatari, changamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.